Habari za wakati huu mtazamaji wa Wasafi Media, ni matumaini yangu mzima wa afya leo ikiwa ni Julai 31, 2024 usiku huu. Taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu imetoka na kusema kwamba tarehe 29 Julai 2024 wakati wa mkutano wa 15 wa Baraza la Taifa la Biashara TNBC, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitangaza uamuzi wa serikali kuunda kamati ya kutathmini na kushauri kuhusu masuala ya kodi nchini. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, Mheshimiwa Rais ameunda tume ya Rais ya kutathmini na kushauri kuhusu masuala ya kodi na kumteua Balozi Ombeni Yohana Sefue, Katibu Mkuu Kiongozi mstaafu, kuwa mwenyekiti wa tume hiyo. Aidha, wajumbe wa tume walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Kwanza, Profesa Florens Luoga aliyekuwa gavana wa Benki Kuu BOT na profesa mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pili, Profesa Musa Juma Asad aliyekuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG na profesa mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tatu, Bwana Leonard Mususa aliyekuwa afisa mtendaji mkuu wa PricewaterhouseCoopers Tanzania. Nne, CPA Abubakar Mohamed Abubakar, mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Zanzibar. Tano, Balozi Mwanaidi Sinare Maajar, mshauri wa masuala ya sheria, na wasita ni Bwana David Tarimo ambaye ni mtaalamu na mshauri wa masuala ya kodi na aliyekuwa mkuu wa idara ya ushauri wa kodi PwC. Wa saba ni Balozi Maimuna Kibenga Tarishi, katibu mkuu mstaafu, na wa mwisho ni Bwana Rashid Bade, kamishna wa fedha za nje Wizara ya Fedha na aliyekuwa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Taarifa hii imesainiwa na Sharifa Binyanga ambaye ni kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Wasafi Media.